Nikwambie kitu Ana, mimi kwangu nina pungufu moja tu na sina kingine. Pungufu langu mimi ni kuwa na wewe, na huo ndo udhaifu wa moyo wangu, nakupenda sana.
Ana, we ni rafiki yangu. Nakujua nje ndani.
Mariam mimi ni mke wangu.
Hivi unaweza kuamini kwamba Mariam ni mwanamke wa Jofu?
Huyu Mariam mfanya usafi ofisini kwetu? Ama ni Mariam gani unamzungumzia wewe?
Umepajuaje hapa?
Kwa sasa sio muhimu kujua nimepajuaje hapa. Nakuuliza tena Zuu, kwa ajili gani umeniblock?
Sija kublock. Simu yangu ilizima chaji.
Mbona nimepiga mara kwanza, nimepiga mara pili, umepokea zani hujaongea. Au unanichukulia poa, si ndivyo?
Hapana. Ila hapa sio sehemu ya kuzungumzia hizo habari. Naomba uende. Tutazungumza nikirudi. Hapa ni kazini kwangu. Utaniharibia kibarua.
Sikiliza Zuu. Mimi sijali. Ungekuwa unalijua hilo ungenitumia hela ambayo nimekuomba. Umeniahidi mwenyewe. Alafu umefika huku umeenda kinyume na makubaliano. Unanijua vizuri nilivyokuwa chizi, nitakubadilikia dakika moja tu.
Sadi, usifanye hivyo. Naomba uende. Tutaongea nikirudi. Nimeacha kazi ofisini, naomba nikaendelee kufanya. Na kuahidi jioni nitakutumia hiyo pesa.
Hiyo pesa naitaka cash. Ungekuwa unataka kutuma ungenitumia tangia muda. Tena hapa siondoki. Pesa naitaka sasa hivi.
Sadi, nimeshakwambia mimi hapa sina keshi. Ila nahakikisha ikifika jioni nitakutumia hiyo pesa. Naomba unielewe tafadhali, utaniharibia kazi.
Sikiliza Zuu. Leo nakupa nafasi ya mwisho. Hakikisha jioni unanitumia hiyo pesa tena ikiwa kamili. La sivyo unanijua uchizi wangu vizuri tu. Mimi sio mgeni kwako. Leo nimeishia getini. Kesho nakuja hadi ofisini kwenu. Kwa heri.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Mungu wangu. Ina maana Ana alipokea simu yangu?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
Huyo mgeni alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mtu wa chakula, amekuja kuchukua oda.
Alikuwa ni mtu wa chakula kweli? Au kuna kitu nakificha dada? Mbona unaonekana na wasiwasi?
Ana, hebu fanya mambo yako. Acha kufuatilia watu. Mambo mengine yakupite. So kila unaloliona uliongee, mengine yanakupaswa ukae kimya.
Sikia we binti, huwezi kunipangia namna gani ya kuishi, sawa? Tena usinipande kichwani. Nitakuharibia siku sasa hivi. Nadhani unanijua vizuri. Yaani siogopi kitu chochote. Usione kwa sababu kibwana chako kiko hapo kaisi nitakuogopa. Yaani sina kawaida ya kumwogopa mtu. Nikiamua langu.
Ana, tabia zako zimekuwa ni too much sasa. Kunapoelekea nitashindwa kukuvumilia kabisa.
Ehe, utanifanya nini labda? Nakuuliza, wewe mbona usijue kubweka, utanifanya nini? Labda nikwambie kitu. Huna kitu cha kunifanya kwa njia yoyote ile. Sawa? Kwa hiyo acha kujipakulia minyama binti.
Wewe endelea na tabia yako.
Lakini ipo siku utaona upande wangu wa pili.
Nyie, hebu acheni malumbano. Alafu na wewe Zuu, hebu achana kubishana na huyu. Unajua siku zote ukibishana chizi na wewe utaonekana chizi. Na siku zote mjinga mpe cheo. Kwa hiyo haina haja kubishana na huyu. Ukibishana na huyu sasa na kujiumiza tu koo lako. Kama kuongea, wewe mwache aongee, akichoka atanyamaza mwenyewe. Sawa?
Sawa baby.
Ila nyie, kuna watu wanaroga vibaya sana. Razaki, huyu mwanamke kakuroga sio bure. Haiwezekani hata kama ikiwa amekosea unaona yuko sawa.
Ana, hebu kaa kimya tufanye kazi na tuache zogo. Hapa ni kazini na sio sokoni.
Mimi nimekuelewa baby.
Habari yako Mariam?
Salama, za asubuhi.
Namshukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Na naona unaendelea na majukumu yako kama kawaida.
Ndo kazi yangu.
Oh, vizuri. Inaonekana uliingia muda mrefu sana kazini. Na nafikiri utakuwa umechoka pia. Sasa unaonaje kama nikakusaidia?
Hapana, kwa nini unisaidie na kazi na majukumu yangu?
Mariam, nalifahamu hilo. Lakini nilihitaji tu kukusaidia, si kitu kingine. Au ni vibaya?
Hapana, sio vibaya. Ila haya ni majukumu yangu. Vipi Madam Mike utakuwa unafanya usafi hapa? Na wakati mimi ndo nimeajiriwa nifanye usafi hapa. Nafikiri itakuwa ni picha nzuri.
Mariam, kuna kitu kimoja ambacho nataka kukifahamu kuwa sisi wote katika kampuni ni wafanya kazi. Lakini tofauti yetu sisi ni wadhifa. Na tofauti yangu mimi na wewe ni ndogo sana. Mimi nimevaa suti na wewe umevaa sare zako za usafi. Kwa hiyo sio vibaya mimi kukusaidia majukumu yako. Au unataka na mimi ni dress kama ulivyovaa hivyo ndo unaweza kuniruhusu nikusaidie?
Nashukuru sana kwa ukarimu wako na kwa msaada wako. Ila ningependa tu mimi nikaendelea na majukumu yangu. Na mambo mengi ya kufanya, naomba usiniharibie.
Sikiliza Mariam. Najua kuwa ni majukumu yako, lakini acha leo niyavae majukumu yako. Kwa leo tu. Nadhani sio vibaya. Kwa hiyo unaweza kwenda. Nadhani nimeshalimaliza hili. Na lisubiri la pili. Madam, karibu sana.
Unafanya nini ofisini kwangu asubuhi wakati mimi sipo?
Kwanza samahani kwa kuingia ofisini kwako bila ridhaa yako. Lakini pia kitu kingine, kuanzia leo hii nimeamua niwe nakufanyia usafi kila asubuhi.
Neli, Umekuwa na mazoea yaliyopitiliza mpaka unaingia ofisini kwangu wakati mimi sipo.
Samahani madam. Lakini ni wema wangu tu ndio umenisukuma niweze kufanya hili. Lakini sidhani kama kuna chochote kibaya ambacho kimeweza kufanyika hapo ofisini.
Nisikilize wewe mpuuzi. Toka ofisini kwangu na ukome kuingia hapa. Labda yawe ni majukumu ya ofisi tu.
Okay. But nimependa harufu ya marashi yako.
Nitaongea, nitakukosea nini? Naomba utoke.
Sawa. Unaweza kunipisha nikapita?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunja.
Alvin,
Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.
samahani, nilikuwa naomba kuongea nawe kidogo, kama itakuwa sawa kwako.
Jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,
Unaendeleaje kwanza?
Hicho sio muhimu. Twende straight kwenye point.
Alvin, kwa nini unakuwa mgumu sana kwangu? Unajua, kwa dunia ya sasa kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya kweli ni kitu cha bahati nasibu sana. Na hiyo bahati umeipata wewe Alvin. Kati ya wanaume wote duniani, moyo wangu umekuona wewe tu, bila kuangalia muonekano wako au hata benki yako inasoma kiasi gani. Ninachokitaka kwako ni moyo wako tu na kurudisha mapenzi ambayo nakuonesha. Alvin, najua inaweza kuwa ngumu kwa sasa, lakini hebu jaribu kujifunza kunipenda. Najua utaweza, kwa sababu mimi sio mgumu sana kupendwa Alvin. Unachotakiwa wewe ni kuachilia moyo wako kwangu tu.
Unajua wewe akili yako ni ngumu sana. Una akili mbaya sana. Yaani umeona mimi sina kazi za kufanya, unipe kazi sasa ya kuanza kujifunza ni namna gani naweza nikakupenda wewe, si ndio? Eti wewe unapendeka nikiamua. Yaani tangu nilivyokuwa mdogo mpaka nilipofika hapa, unaona kabisa hakuna nilichojifunza. Vitu vyote hivyo nilivyojifunza kwenye maisha yangu mpaka nilipofikia hapa havitoshi, niongeze elimu ya kukupenda wewe. Ni namna gani ulivyo mbovu wa uvutii na ushawishi mpaka mtu aanze kujifunza kwenda darasani kukusoma wewe, kukupenda. Moyo wangu hauwezi kupata nafasi ya kukuweka wewe. Sawa eh? Moyo wangu umejaa. Alafu unishawishi, univutii na nikakupa option, lakini kwa ujinga wako unaendelea kutumia ngonjera ambazo hazina mantiki sasa hivi. Umejaza ujinga tu wewe. Kwa hiyo huu upumbavu ndio umeniitia hapa. Oh, naomba samani tuongee, si ndivyo? Ndio ulichoniitia hapa, si ndio? Eh? Ulichotaka kuniambia ujinga kama huu, si ndio? Nijifunze kukupenda.
Hapana Alvin, tuachane na hayo yote mengine, lakini ilikuwa nakuomba leo baada ya lunch, naomba tuonane. Nina surprise yako.
Una surprise yangu au una madudu yako? Sikiliza, muda wangu mimi kwangu ni mali sana. Hapa tu nilipokubali kukaa kuongea na wewe, nimeshapoteza muda ambao sijui ni namna gani nitaulipia. Kwa hiyo unapoomba appointment na mimi, jua kabisa una mada za msingi za kuongea, sawa? Wewe sema surprise, afu yaje akakutokee puani, aisee nitakunenepesha.
Usijali Alvin, mambo mazuri hayataki haraka.
Na wewe nahitaji kutengeneza moment na wewe kama mume na mke. Umesafiri sasa yapata miezi 3 hujarudi nyumbani. Muda wote wewe uko busy. Kazi yako kunitumia pesa tu. Pesa haitoshi. Pesa sio kila kitu. Haiwezi kunitimizia mahitaji yangu yote. Nakuhitaji wewe kama wewe mume wangu. Nakuhitaji wewe. Fanya urudi. Ni nani amekupa ruhusa ya kuingia ofisini kwangu bila ridhaa yangu? Toka! Toka nje! Toka ofisini kwangu sasa hivi!
Madam, huu mguu unavyoniona hapa natoka kwa Madam Nice. Nakwambia nimemkuta analia kama vile amefiwa. Yaani analia kama mtoto mdogo, unajua kama mtu aliachika vile.
Ngoja kwanza. Nataka uniambie alikuwa analilia nini?
Sasa hapo ndo kwenye tatizo. Yaani sijajua analia nini, yaani sijajua. Lakini anavulia. Yaani kwa kuimagine kwa haraka haraka sijui zinanisumbua. Kwa kuimagine kwa haraka haraka, yani ni kama amepigwa na kitu kizito. Yaani sijui nikueleze nini, lakini sijajua bado sijajua. Tulia.
Yaani Ana, napenda mimi habari mtu akiniletea basi aniletee orodha nzima. Si unanielewa? Unaponiambia vitu nusu nusu, afu hujui mtu amelia tu, hujui alikuwa analia nini. Sasa unakuja kuniambia habari gani? Eh? Sikiliza. Unapopeleleza kitu, unapokuja kuniletea mimi habari, jua kiumakini kitu gani kilichofanyika, kitu gani kilichoendelea. Unanielewa?
Madam, shida sio kwamba sijataka kukuletea habari kamili. Yaani shida inapoanzia nilivyoenda ofisini kwake, alivyoniona tu amenifukuza kama mbwa. Yaani kama mbwa, hata nafasi ya kumpeleleza sijapata kabisa. Alafu mimi kitu kama hiki yani siwezi kukaa nacho moyoni madam, na unajua kabisa, yani siwezi kukaa nacho moyoni, lazima nikuletee. Yani kama ni issue kukutafutia habari kamili nitakuletea. Yani mimi katika hilo sifeli kabisa, siwezi kufeli. Ila kwa jicho langu Mrs. Plan mimi, yule kuna kakitu hivi, yani kanakuja kanaondoka, kuna kakitu hapa.
Ana,
Naam.
naomba uende ukampeleleze na ujue ni kitu gani kilichokuwa kinamliza. Unanielewa?
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa madam, niachie mimi. Sina cha kufeli, niachie mimi kabisa, usio na wasiwasi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo, hata dhoruba hawezi.